Kujua ni nani nani, waweza kumuona huyu hivi kumbe iko hivi, waweza kumuona hivi kumbe iko hivi. Hivyo.
Raundi ya kwanza imeanza baina ya IZACK JOSEPH na JEREMIAH JOSEPH. Mechi imechangamka raundi ya kwanza, namuona JEREMIAH JOSEPH ameanza kwa spidi sana, tofauti na IZACK JOSEPH. Ni mechi ambayo kwa raundi hii kama inaisha hivyo, matokeo yatakuwa na utata sana, kwa sababu naamini kwa sababu raundi ya kwanza ndio matokeo ambayo yanakuwa na utata kwa mabondia wengi ambao raundi wanakuwa hawaiamini kwa upande wao, lakini ni kama bondia mwenye akili, muda huu ndio muda wa kucheza, kwa sababu ukimwangalia bondia IZACK JOSEPH, yeye ni mrefu lakini anabonyea kushuka chini, maana yake anakuwa kama anamfuata mpinzani wake kumkaribisha kumpiga. Ndio maana muda wote JEREMIAH JOSEPH anakuwa anacheza. Hiyo ni shida sana kwa mabondia wa Tanzania pia kuto kucheza kwa malengo kwa kila raundi. Kwa nini inatokea hivyo?
Sifa na mbwembwe huwa ndo zinawafanya mpaka wanafikia huku. Yaani wanapenda sana sifa, yaani hawana hesabu za kujua raundi zipo 4, natakiwa nicheze raundi 3 niwe namuongoza mpinzani. Sasa ile raundi ya kwanza anaifanyia mbwembwe, mwenzie anashambulia. Kufika raundi ya pili wanagawana. Raundi ya tatu mtu ana manage upepo, anarudi tena na mscore, baadaye kwenye matokeo sawa anakuja kulalamika aliyekuwa alikuwa anafanya nini? Mbwembwe nyingi na sifa nyingi. Hivyo.
Sifa nyingi na mbombo nyingi za mabondia wetu. Bondia anacheza kwa sifa nyingi. Ni pambano la IZACK JOSEPH na JEREMIAH JOSEPH. Ni pambano zuri. IZACK JOSEPH ni bondia aliyovaa bukta nyekundu ambaye pia ni yuko red corner, na JEREMIAH JOSEPH ni bondia aliyovaa bukta nyeusi ambaye yuko blue corner. Ni bondia mfupi na Isaac ni bondia mrefu. Ni mechi nzuri. Hii ni raundi ya kwanza. Mambo yote yanapatikana kupitia Robi One TV. Tuko ndani ya Mwijuma CCM Mwananyamala. Kupitia Robi One TV unaona mambo yote hapa. Raundi ya kwanza imemalizika na kwenda raundi ya pili.
Raundi ya kwanza ya mchezo imemalizika. Mchezo wa raundi 4 kati
Kwa tathmini ya raundi ya kwanza umeionaje?
Tathmini ya raundi ya kwanza, blue corner amechangamka, red corner anaficha sana.
ya IZACK JOSEPH kwenye red corner, JEREMIAH JOSEPH kwenye blue corner.
Mwisho wa siku sijui anachokisubiria kitu gani, ikiwa raundi zinaendelea kuendelea mbele.
Hawa watoto wa baba moja,
Mwisho wa siku unakuja kujikuta jioni mtu anapiga hesabu zake, kashinda, ona unabaki unang'ang'aa macho, kumbe ulikuwa uchezi na raundi.
IZACK JOSEPH na JEREMIAH JOSEPH. Baba yao Joseph anatoshana nguvu kidogo.
Nini afanye IZACK JOSEPH?
Aanze kukunjuka kwa sababu bado juu kuna raundi 3 zitambeba kama ni raundi 4.
Champion Kibwidu yuko hapa anafuatilia ndugu yake Isaac anachokifanya.
Aanze kukunjuka kuanzia raundi ya pili kutokana na yule ameshashambulia sana, kwa hiyo hawezi akawa na nguvu za kutisha, yeye aanze kupigana sasa.
Safi kabisa. Kutoka kwa kocha Kitabu Waziri Jadu
Na JEREMIAH JOSEPH afanye nini sasa ili aweze kulinda pointi zake, ili aweze kuongeza pointi nyingine?
kabisa, tunakwenda vizuri.
Yeye kwa sababu ni mfupi aendelee kwenda ndani kumzuia huyu asipate nafasi ya mkono wake kunyooka, amzuie hivyo.
Second out, wasaidizi pembezoni mwa ulingo. Raundi ya pili ya mchezo, mchezo wa raundi 4.
Asipate mdogo wa kunyoka ili amzuie asiingie. Hii ni raundi ya pili ya mchezo baina ya IZACK JOSEPH ambaye yuko red corner na JEREMIAH JOSEPH ambaye yuko blue corner. Hii ni raundi ya pili kati ya IZACK JOSEPH na JEREMIAH JOSEPH.
Joseph. Wapenzi wa Lobby One TV, mambo yote unayapata kupitia Lobby One TV, sio sehemu nyingine. Ni mechi ambayo sasa wanacheza, wanapigana. Tunamwona Jeremiah Joseph ana spidi sana kushinda Isaac Joseph. Isaac Joseph anamkaribisha mpinzani wake kuweza kucheza. Nini afanye Isaac Joseph ili aweze kuondoka kwenye azma hiyo ya kuweza kumkaribisha mpinzani wake Jeremiah Joseph kuweza kuscore au kucheza boxing?
Asimfuate ndani, yeye ni mrefu, akae mbali, anyooshe, amzuie asije, iko tu. Sasa yeye anamfuata ndani afu mwenzake ana spidi ya mikono, kwa anakuwa anamscore yeye. Yeye ni mrefu anashindwa kutumia urefu wake.
Kwa hiyo hii inakuwa na madhara kwake.
Hivyo.
Hii inakuwa kwa madhara kwake, anamkaribisha sana Isaac, anamkaribisha sana Jeremiah Joshua kuweza kuscore na kuweza kucheza ngumi. Kwa hiyo itakuwa na madhara kwake yeye. Msisahau kwamba Isaac kutoka Red Corner ndo bondia alovaa bukta nyekundu na Jeremiah Joseph kutoka Blue Corner ndo bondia alovaa bukta yenye rangi kama ya kijivujivu na nyeusi nyeusi. Pambano la raundi 4. Ni pambano zuri, ni pambano la hamasa, ni pambano la kupigana pande zote mbili wanacheza. Tuliongea hapa na kocha Mkude kwamba ukiwa unamkaribisha mpinzani, tumeona Isaac Joseph anamkaribisha mpinzani Jeremiah Joshua. Jeremiah Joseph, Jeremiah ni bondia ambaye ni mfupi, yeye anabonyea kwa ajili ya kupigana. Kwa hiyo kwa mahesabu ya haraka haraka, Isaac Joseph ni mrefu, anatakiwa amweke mbali, asiwe anamkaribisha Jeremiah Joshua kuweza kuingia. Ni inampa wakati mgumu sana kuweza kucheza kwa sababu yeye anasimama. Anasimama afanyoshi ngumi. Kwa hiyo Jeremiah anakuwa anaingia, anakuwa apigi jab, apigi right, apigi nini, anakuwa ngumi zake nyingi zinakuwa zinatoka hewani. Ndio maana muda mwingine Jeremiah Joshua anakuwa anapata muda mwingi wa kuweza kupiga kuliko yeye ambaye anamfuata, anabonyea, anamkaribia au anamkaribisha mpinzani wake kuweza kucheza.
Raundi ya pili ya mchezo imemalizika. Mchezo raundi nne,
Raundi ya pili imemalizika.
sio mchezo, kazi kubwa kweli kweli,
Raundi ya pili imemalizika.
kazi kubwa kweli kweli.
Tunamwona Jeremiah Joshua ameshamfahamu mpinzani wake Isaac kwamba Isaac ni mrefu lakini anakuja kucheza na mimi bora ni score nifanye hivi.
Naona maustadi mengi kabisa. Namuona champion Sharifu
Nini shida kinachomfanya hiko?
akifuatilia zoezi hili kwa ukaribu kabisa.
Kwa upande gani? Kwa upande wa Isaac.
Second out.
Kwa upande wa Isaac.
Wasaidizi pembezoni mwa ulingo, raundi ya tatu ya mchezo.
Kwa upande wa Isaac.
Isaac
Maana Isaac ni mrefu hapo anabonyea anamfuata Jeremiah.
Wasaidizi pembezoni mwa ulingo, raundi ya tatu ya mchezo.
nafikiri sijajua kwa upande wa masekandi wake kama hilo swala hawajaliona. Huyu kama ni mrefu na hisi wanamuona bado si mfupi, lakini kama angeweza kumbadilisha angeweza kuleta matokeo kama vile ameshaanza kama kukaa mbali. Hasa yule ukimkaribisha karibu yule mwenzake yuko spidi, aendelee vile. Umeona hivyo sasa alivyomsogelea inamzuru yeye. Lakini kama anamweka mbali yule haji kupigana, anaishia kuweka gadi kama hivyo, umeona yeye hachezi.
Anatakiwa acheze kama twiga anavyompiga simba, anampiga mbili. Isaac unaambia ucheze kama twiga. Unamjua twiga? Twiga anacheza mipira mirefu, anacheza mbali akiwa anataka kujilinda kwa ajili ya Simba. Hii ni raundi ya tatu pamoja na raundi nne kati ya Isaac Joseph na Jeremiah Joshua. Isaac Joseph kutoka Red Corner ndo bondia aliovaa bukta nyekundu na Jeremiah Joshua kutoka Blue Corner ndo bondia aliovaa bukta nyeusi na michichizi kama kijivujivu fulani hivi.
Nini tunaona hii ni raundi ya tatu, lakini kama kidogo power imepungua kwa upande wao wote, mabondia wote. Nini bondia mmoja aongeze ili aweze kuwashawishi majaji?
Spidi tu ya mikono, yani unaweza ukakata upepo, lakini mikono kama unailazimisha iwe inatoka na kumfikia mpinzani, jaji anashawishika moja kwa moja kwamba wewe ndio mwenye mashambulizi mengi kuliko mpinzani wako.
Kwa sasa tunaona Jeremiah Joshua anajua kama amescore, anataka kucheza kucheck time, anapiga, anakumbatia. Hii ni technique ambayo mabondia wengi wanakuwa wanaifanya, hususan mabondia ambao wakubwa wakishana mechi au bondia ambaye anaamini matokeo kwa kwangu mimi, anapiga anakuwa anakumbatia anachokifanya Isaac. Lakini pia hiki anachokifanya Isaac pia kina madhara. Endapo kama refa atamuonya mara mbili mara tatu atamkata point, kwa kwake itakuwa na wakati mgumu sana. Lakini Isaac anakuwa bado sio mbunifu kuna upigaji wake au kuna uchezaji wake. Angekuwa mbunifu mechi ingekuwa nzuri sana kwake. Mechi ya raundi 4, hii ni raundi ya tatu. Ni mechi nzuri, ni mechi ambayo imechangamka.
Raundi ya tatu ya mchezo imemalizika.
Kocha, raundi ya tatu umeiona. Raundi ya tatu imepigana, raundi ya tatu imecheza.
Raundi ya tatu ya mchezo imemalizika, mchezo wa raundi 4.
Raundi hii nini kimetokea baina ya Isaac na Jeremiah Joseph?
Sio mchezo. Mambo mazuri kabisa. Niwakumbushe tu tuko live kupitia channel yetu pendwa Robi One TV.
Jeremiah kutokana kascore kuanzia raundi ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo kwenye mfuko wake wa upepo tayari ushakata.
Kwenye ngumi Robi One TV ni channel kubwa kabisa.
Sasa huyu red corner yeye bado anakuwa hagundui vitu kama hivyo, na kona yake moja kwa moja haiangalii kwamba yule bondia sasa hivi ana hali gani. Ina maana ana advantage red corner kumpiga knockout blue corner muda wote na saa yoyote, lakini kutokana yeye anakopiga hapa juu, kuna uwezekano akamaliza naye na mechi kawa draw.
Chesoda. Chesoda Oreti. Tupo na mtangazaji wetu Cosmas Cheko wa Robi One TV. Second out, wasaidizi pembezoni mwa ulingo, raundi ya mwisho ya mchezo.
Asante sana. Hii ni raundi ya nne, ni raundi ya nne na mwisho kwa bondia Isaac Joseph na Jeremiah Joseph.
Wasaidizi pembezoni mwa ulingo, raundi ya mwisho ya mchezo.
Tuko live kupitia Robi One TV. Mechi imechangamka, mechi inacheza, mechi ina hamasa, mechi ina pande zote. Isaac ndio bondia aliovaa bukta nyekundu na Jeremiah Joseph amevaa bukta ya kijivu nyeusi kama relation ya kijivujivu. Ni bondia mfupi. Anachokifanya Jeremiah Joseph ni nini pale?
Yuko hoi cha kufanya ana. Yuko hoi cha kufanya ana, na kuna uwezekano pambano likawa limeisha hapo hapo. Yuko hoi na hana cha kufanya. Pambano limekwisha. Hivyo.
Cha kufanya
Hana. Pambano limekwisha.
ni nini? Mabondia wanakuwa kinatokea kitu kama hiki haswa?
Upepo, yani upepo na kutokuwa na nidhamu katika mazoezi. Unakuta kocha anampangia programu hii, yeye anajichagulia programu ya kufanya. Hicho.
Ana nidhamu na kocha.
Hana nidhamu na mazoezi, hana nidhamu na kocha.
Mabondia wanatakiwa wajifunze sana kwamba kocha anapokupangia programu anatakiwa uzifuate kwa umakini, kwa sababu badala yake inakuja kuwa shida kwa upande.
Matokeo yametufikia. Matokeo yametufikia. Mshindi kwa TKO raundi ya 4 dakika ya pili.